Mi si need kutoa hiyo Huddah ni beshte.
Okay, yeah, ushaituambiaga.
Okay.
Anakuwaga arif. Huna rada mtu wangu.
Z.
Afu jaimleta ikoni ya kwenda huko.
Z, I for real.
Yeah.
Ndamshtua you guy, ndamshtua.
Ile ituambiaga like 2 years ago.
Sasa si unajua sasa sijui kama atakuitisha hiyo mita unajua. Inasema unaweza pata na raha kwambia mwafu unajua vile ukaa kwa hiyo kiti. You know, I've been watching iko nini for a minute.
Na hema hema.
Na hema hema. Ilikuwa ni loser fulani you guy. Sababu Halle Berry you guy.
Yeah, jo Halle Berry.
Mimi nina tu you guy operation. Naambia I need a uterus.
I'll carry the
My wife is too busy.
Pia kulikuwa na raya kwa comments. Tunakungoja hapo tupatie pay bill. Kwa like buda kuona ishi life hivyo.
Mm.
Hautaikuwa na life poa. Si kila mtu zota. Unajua vile I think kuna mtu ashaandika life is not a Nigerian movie.
Yeah.
Unajua vile raya
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
So yeah, tukiendelea of course, lazima nibaki nimerewind wasee. Kuna vile Ian alikuwa ni enjoy juu ya my cowboy hat. So niko na hii cowboy hat, wacha nitry kuivaa kaa nimevaa headphones nione kama itawaka.
Mm.
Haiwezi work, so wacha nitoe headphones you guy muione. Baki mmejua jo, hii inaitwa Stetson 6X hat.
Mm.
So kama uko out there just Google Stetson 6X.
Yeah, okay. Stetson, eh? Okay.
You guy niliambiwa jo ukienda Texas jo ufai kutoka bila hii.
You guy unajua.
Ulicheki hata mtu wa mlima alikuja nayo jo.
You guy manzee jo, inanipatia goosebumps you guy jo.
Yeah.
I think nini hizo? Goosebumps.
Inapatia hela ya goosebumps.
Goosebumps you guy.
Yeah.
Goosebumps, yeah.
Yeah.
Goosebumps, yeah.
Mm-hmm.
Kwa nini jo?
Asina feel you guy nafaa kuwa nayo. Unajua nikiwa na hii, you guy mimi nilijua the power of Stetson. Umesema ni Stetson?
Hii ni Stetson.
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 Stetson 6X hat. Unaweza baki umeenda kwa stetson.com, hapo baki umeicheki. Utanotice ina go for around $350 only, you get.
You guy, I know the power.
Mm.
Nilijua power ya Stetson the year 1999 during Christmas.
Mm.
Yeah.
Nilikuwa nimeenda Morema.
Mm.
Sikupata dem you guy. Nilikuwa 19 years old.
Mm.
Yeah.
Hii kofia ndio ilikuwa kukatia mtu wangu. Mimi nilikuwa nimevaa hii.
Mm. Mm.
Sikujua hii ni ya wasapere hawana kaki.
Zilikuwa
Yeah. Yeah.
You guy, hii ni ya wasapere hawana kakitu. Hii ni ya wasapere wamekafu.
eh.
So sikuelewa ni kwa nini raya zote my age 20 zilikuwa na hii. You guys ilichotana, mimi nikashindwa jo. Nilikuja kutolewa taki ina Mathare Valley na Millennium Night.
Yeah. So yeah.
Yeah.
Mm.
Yeah, so hii nilipataga nikiwa masi za Texas.
Yeah. Aha.
Yeah.
Patiwa na iko nini fan fulani game vile mwaga mbaya na majina.
Aha.
I think alikuwa anaitwa Mike jo.
Yeah.
Hiza jo Buddha jo nimesahau jina.
Mm.
Let's keep talking man, I forget. I think ni Mike ama Mark, I think. Damn, nimesahau.
Mm. Mm.
Enda nilipatia hii. You guys, so hii waga tu nimeiweka tu cause ni collectors item.
Okay. Mm.
Vile nimekuambia jo, $350.
Mm. Hii tunafaa wacha ni
Unajua na shilingi hiyo ni pesa ngapi jo? Kitu kama 47K you guys.
yeah, jo, hiyo ni 35K. Eh? 35, huh?
35K marusia ndani. Sikia hii raha.
Eh?
Because hii ni ati 35K. 35K marukia.
35K gani jo? Ai, 35K ni hii bro. Hii ndio 35K. Ni nini bro? Hii ni 40.
Mm.
Yeah, hii
Ni nini bro?
Ni 35K.
nacheki. Hii ni kitu around ka 47.
Sitoe zero ni nini?
Yeah, mi najua niko sure Rapcha hajui nini lebo yake ni gani.
Z, hii ni 35K minus 2 zeros. Andika tu 35K, toa zero mbili huko.
Eh. Mm.
Yeah, so hii ni hiyo hii jo.
Yeah.
Stetson 6X you guys.
So you guy nimejaribu kujipima nikaona siwezi toboa.
Okay. Sasa we ni msapere karenga yuka.
Yeah, mimi ni kalinga.
Eh, nafaa nikupeleke event sasa za kuitumia you guy.
You guy, oh, Ngami.
Acha nita nini?
Tokea ngami you guy.
Mm.
Nita
Ama unaweza enda tu hapo nje ya ofisi ya Riggy G.
Mm.
yeah.
Ujifanye huyu mtu tumetoka naye bali na amekuwa na marigo siku hizi.
Hata huwezi wekwa reception. Eh.
Amekuwa na marigo Riggy G, lakini mwambie ni yule mtu. You
Mm.
Yeah.
guy wataona Stenson, ni Stenson.
Stetson.
Stetson wakwambie goja,
Yes.
Mm.
goja, wewe ni mtu wa heshima. Wacha tuongee na Gachagua Riggy G.
Hawezi wekwa kwa reception. Na Stetson.
Hawezi, hawezi.
You
Hawezi you guy.
Hauwezi.
guys.
But ulikuwa niambia back in the days zilikuwa zinavaliwa na black people. Those were the original cowboys.
Yes. The original hiyo jina Cowboys.
Mm.
Wachiki vile walami ucheki game black wakale, how you doing boy?
Mm.
So ilikuwaga ma blacks ndio walikuwa na deal na hizo ng'ombe.
Mm.
Nacheki. So since walikuwa na deal na ng'ombe, walikuwa wanaitangwa boy.
Mm.
So wakaanza kuitwa cowboys. But sasa ma blacks unajuaga vile si huaga jo.
Mm.
Ni raya za kuongeza swag.
Oh.
So vile tuliongeza swag ndio walami sasa wakataka ku reclaim the whole thing.
Mm.
The cowboy thing.
Mm. Stay
Yes, cause unajua hiyo
Oh.
in line, boy.
kudeal na ng'ombe Wewe kuko na do
Yeah.
Mm.
utaenda hapo kudeal na ng'ombe, kuzisukuma, kuzingiza kwa zizi, unacheki?
Zi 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 zi. Si ni wale raya za kuchunga ng'ombe majuu, zile wagana horse.
So yeah.
Hoo-ha.
So hiyo hapo ndio jina nini ilibaki imetoka.
Oh, the cowboys.
Yes. But wacha tutoke hapo tuangalie stori za Huddah.
Oh,
Kuna vile Ian anatuambia bado amenoki Huddah, so tuambie jo Huddah.
Guy, before that, I don't know who that be now, but guy kama na watch Kelly's happy belated birthday.
Damn, okay. Nilicheki yuko Seychelles jo, by the seashore.
Ilikuwa Thursday jo.
Yuko
yeah.
Kwa Seychelles.
Seychelles.
Yeah.
But yeah, nilimwish, but nimemwish tena.
Guy, tulikuwa hapa na nani jo, ile raya jo, unajua zile raya, unajua kuna masheng zile mi sijuagi jo, zile mulan tu on the street.
Gani hiyo?
So tulikuwa hapa na Butrus.
Mm. Mm.
Butrus ananiambia jo, ama madem jo aliendapo Seychelles jo, madem ni mandenga.
Mm.
Yeah, that's the first thing nisikia, jo ni mandenga. Niko like, damn, damn.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, jo raya kwa anasema jo alikuwa wameweza mbaya.
Wameweza?
Kwa ameenda Seychelles hapo.
Yeah. Si, oh.
Mm.
UJ Angela anasema jo ilifanya akaona world jo.
Mm.
Yeah.
Yeah, wasota jawachi hiyo interview ya Butrus waicheki jo.
'Cause yes. Kwanza
Butros, yeah.
Yeah, Angela.
hizo nini za Angela, hizo side za Seychelles, nini pia Fiji.
By the seashore.
Comoros.
Fiji nimecheki madem, nilicheki tu dem tukitoa kwa study.
Mm.
Fiji Angela. Na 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 na.
Yeah.
Yeah,
So yeah, mimi nini nimeweka jo Seychelles kwa my next year wish
Mm. Mhm. Mm.
Yes.
list, you guy.
Mm.
So, oh, Seychelles, eh?
Nimeweka hapo jo kwa wish list yangu. Yeah. Yeah, by the seashore, you guy.
Okay.
Mm. Hakuna shells huko. Seashells ni nini?
Kelly ikurarukie.
Ako huko, si ndio?
But sasa tukirudi sasa tu nani Monroe, Huddah.
Mm. Mm. Mm.
Who that?
So Huddah nilicheki amesema if you want to be her friend,
Mm. Mhm.
hiyo ni 50K.
Mm.
Hiyo ni choani cho. Sijui na akona rate zingine pia za milioni.
Mm.
Oh, so ameseti red card.
Ameseti red card. Juu yeye anaitetea akisema hiyo miaka yote amebuild brand yake.
Oh, kuzini kama
If you choose to be next to her, you must pay the price.
Yeah.
The ultimate price to her friendship.
Ultimate ni 50K.
Yeah.
Oh.
Okay, siwezi blame. Unajua kuna losers out here.
Mm.
Hizi ni zile loser utakaga kwenda kuhang out tu na dem. Like mi najua kwangu kuhang out na Huddah does nothing for me, you guy. Does not change the price of rice in China for me.
Yeah.
Nacheki. But kuna raha ikipiga picha na Huddah ina feel ni kama siku yake imeenda poa.
Mm.
So siwezi blame Huddah. If you can monetize, kitu yote unaweza monetize. Because unapata kuna raha itaka tu kuwa kwa the presence of Huddah jo.
Yeah.
Niko, Huddah, Huddah, kwanzia upost ile picha Instagram ulifanya nini?
Mm.
When I look at you, I look at myself. Unacheki hizo like
You guy na watu ni wengi. Watu ni wengi hapa wale wamenoki Huddah from back in the days.
yes, unakwambia.
Sisi ni wale watu wenye tulinoki Huddah before social media. So lazima unge go out there, you guy, kwa club uone hiyo tako. Big up Huddah.
Oh, nini? Nini ni 50K for dates.
Or for dates.
Okay.
Oh, na picha ni how much?
Yeah, 1 million. 1 million for friendship.
Okay.
Oh, your friendship ina come with benefits.
Msijui sasa.
Oh.
Zi nakuja hivyo jo. Benefits ni wewe ende unyonge.
Oh, sina ngoja aendelee
Vyo kioma.
You can inaitangwa friend zone.
friendship. Mm.
Unalipa ndio uingizwe friend zone jo.
Na with benefits uendelee.
Hata kwa akikwambia
No, iko hivyo, hajataja with benefits.
Oh, hakuna with benefits. Oh, sawa.
with benefits ongeza an extra like 1 0.
Zero.
Mm. Inakuja 10 million.
10M.
Katene.
Na mi dem akiuza nanga for 10M siwezi mwita kuro jo.
Mm.
Yeah.
She's just using what she has, you get.
Yeah, kuna watu wengi sana wanaweza taka kuona Huddah you guy. Unajua Huddah amenokiwa na wasee. Wanaweza sema ile generation, kuna generation yenye iku social media, haijaingiana kabisa. So wale tulimuona kwa gazeti, kwa TV, vitu kama hizo you guy. Kuna watu wengi sana wanaweza taka kutoa hiyo 50K. Umesema 50K ni for photos or for dates?
For dates.
Ai, si mkienda date mnakuwa mabeshte, mbona sasa? So mnaweza enda date na msikuwe ma.
Zi ukienda date ni ile sasa most probably inahandliwa na manager.
So date hakuna muombano ama?
Manager wake ndiye anaihandle. So manager anamwambia mtapata na hii place at this time na itakuwa from this time to this time because she has other engagements.
Hakuna kuombana hapo. Mm. Mm. Mm.
Na mtaongea about this and this.
1 million, 1 million sasa mnakuwa mabeste.
Mm. So 1 million manager anatoka.
Yeah.
Oh.
Sasa 1 million sasa unaweza patiwa phone number, alafu unaweza kuwa ukimpigia.
Mm. Mm.
Sasa mpigia iko like, let me finish this with, then I'll call you. Then uko pale umesteady, but you're a friend. Unacheki?
So mi si need,
But awezi blame. Mi naona
mi si need kutoa hiyo Huddah ni beshte. Mm-hmm.
Okay, yeah, ushaituambiaga.
Okay.
Anakuwaga Arif. Huna rada mtu wangu.
Z.
Alafu jaimleta ikoni ya kwenda huko.
Z, I for real.
Yeah.
Ndamshtua you guy, ndamshtua.
Ile ituambiaga like 2 years ago.
Sasa si unajua sasa sijui kama atakuitisha hiyo mita, unajua.
Mi sitry kuwa friend, mi natry tu kumuinterview tu.
You guys utulie, anaweza kuitisha na hiyo kachwani. Hiyo si unajua hiyo ni date.
Tunaweza
Hiyo ni date.
Hiyo pia sina jo, you guys.
You guys utoe tu kachwani.
Zirapture.
Blanda inakuja wapi?
Ebu explain hii friendship yenu.
Eh? Tulikuwa tunapiga naye shughuli fulani. Robo ndiye alitushikanishaga na hiyo deal by the way.
Yeah, I think uliniambiaga.
So after kupiga naye shughuli tulikuwa mimi, yeye, Jua, Avril na tulikuwa tunapiga job watu kama wanne. So after job kuisha ndio tukaendelea tu kuchapiana.
So kakwa.
Lakini imekuwa you guy miaka mingi sija nini. Hiyo ndio news naona latest. So wale mnataka kuwa mabeshte wa Huddah, hiyo milioni 1 ni very cheap. Mi vile namjua inafaa kuwa milioni 2. Ni nini?
Hiyo haina tafuta inaitwa ni brokers fee. Wanatry kubroker. Yeah.
But mi naona ni poa akilipisha. Si watu wanalipia OnlyFans. Na OnlyFans ni kuona.
So yake ni only friends.
Only friends, yeah. Only friends you guy.
Okay. Okay. But personally, I just think it takes a certain level of being a loser kulipa mtu akuwe best yako.
Ah, you guy.
Mi that tukue mabeste ama tusikue mabeste, you guy.
Na madem, si unajua madem pia.
Does not change the price of rice in China for me, you guy.
Saja madem wanaweza lipa. Madem mlike.
Yes, nakwambia, but still itachukua dem loser. Mi hakuna ubeste yote nahitaji.
Si ni kama ule dem alisema tunafaa kuwa tuna buy makladi za madem.
Oh, yeah, tuna haya kangodha.
Tunazihaya.
Yeah, ile ma celebrities.
Yeah.
So you guys, jo, kuna series fulani na watch jo inaitwa Chief of War. So Chief of War ni ira inaitwa Jason Momoa. Nakumbuka kwa Game of Thrones, Dothraki.
Hiyo guy namkumbuka vibaya sana, you guy Jason Momoa.
Yeah. Yes. So hii series kile inanishtua nayo ni vile ati ma Native Americans kitambo walikuwa wanavaaga ni leso. So walikuwa naeka wanafunga leso hivi, alafu kuna ile leso inapita katikati ya haga, alafu wanaifunga.
Kalikuwa kanaitwaje au kakitu? Kalikuwa na
Si ni zile za US.
So shida yangu ni unajua sasa wakiact lazima wavae hivyo jo.
kajina.
Sasa nashindwa kama is there like a special nini ya Hollywood ya kumake sure kila mtu amepanguza haga vizuri. Because you guy kuna vile yako ka kitu inashinda tu iki ni stress jo.
Guy, you guys utulie jo.
Yeah, inashinda tu iki ni stress jo.
You guys utulie.
Yeah.
Chief of War jo. Yeah. Kuzao ka kitu natry kuimagine kama hujapanguza haga vizuri jo. Alafu say jo.
Si kila mtu ako na kake ama nikakushare you guy.
Yeah, jo, check jo, Chief of War jo.
Guy, acha niangalie.
Iko Apple TV Plus, you guys.
Apple TV Plus you guy.
Yeah, jo. So kuna haka kitamba.
Jason Momoa.
Yeah, Ian. Hapa nyuma ni kama una karol mara kadhaa hivi alafu kanapita katikati ya kundu.
Kanakata.
Oh, ni ile ya Kisumu style.
Kanakata kundu hivi.
Yeah, kanakata kundu jo.
Ni ile kama ile ya sumo jo inapitia katikati ya kundu la mwanaume.
Sasa unajua raya jo kama haikuwa imeosha haga vizuri jo.
Shika hiyo. You guy kanaweza toka akiwa green ingine more fire.
Ama yellow jo, you guy.
You guy yellow jo.
Ama hata brown jo.
Ah, you guy chorea.
You guy, cheki. Mko kwa the senior nini inaitwa set ya chief of war. Wewe ni chief of shit.
You guy Momoa anashinda akirudia you're full of shit, unashindwa nini?
Chief of shit, you guy. Yeah.
Yeah. Alafu najua if hakunanga kitu mbaya kama we ni extra na unatry ku get your screen time.
Yeah.
Alafu wardrobe ako busy. Unajua unaambiwanga tu ng'are tu ile kitu yote iko around.
Kaka extra.
Ay, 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 ay.
Unapatiwa ya Jason Momoa.
Guys, uko like
Ay.
You guy na Momoa
Eh.
unaenda kubomoa simu.
hako amemaliza kunini jo.
You guy Momoa jana nikalia wale raya ukalia ukaa kwa choo tukaa 1 hour jo. Zile raya ukalia kwa choo zinakwambia usoma mpaka magazine kwa choo you guy.
Yeah, so Momoa alikuwa amenini. Momoa ndiye ameandika. It's a very interesting series. But sawa wanabonga tu your language.
Kuna raia imenichapia hiyo story.
Wanabonga tu your language.
Inajitaje?
Inaitwa Chief of War.
Chief of War.
Chief of War.
So pia iko na ile raya fulani. Unaona ile raya ilikuwa kwa Denzel. Ile raya ilipatiwa contract imalize Hoyt. Nakumbuka ilikamweka kwa nini? Ilikuwa na Tuko. But alikuwa the main thing. The homies always showed me love.
Ah, namjua Smiley.
Kwa raya. Ilikuwa Smiley.
Smiley.
Kulikuwa na Tuko, get your shit in. Kulikuwa na hiyo, na kulikuwa na ile raya ya Ese. Umsempigi alikuwa Smiley.
Ile raia ilikuwa na vest ya black kwa hiyo training day.
Yeah, but oh, smile,
Hey, hiyo guy ni smiley.
Yeah, man. I need to
lakini unajua tuko.
Si ile hiyo raya ilikuwa na gani hiyo?
rewatch.
Hiyo ilikuwa na ilikamna gani kwa choo?
Yes.
Mm.
Hey, hiyo guy raya naijua. Nimeona kwa movie kadhaa.
Yeah, so hiyo raya pia iko hapo.
Mm.
It's a very interesting series, jo.
Okay.
Chief of War. But nimekuwa every time unaiwatch, alafu uone wakipita tu kwa screen hivi, unashindwa nani huosha hizo vitu.
It leaves you wondering. Unaona?
Kwa sababu hizo sheets hata kazi zinaoshwa zinanuka haga ingine kichwani.
Eh, you guy.
Wako kwa set the whole day.
Alafu si unajua.
Kwanza after fight scene.
Yeah.
Alafu huyu alishatuambia story ya Walami. Vile kawaba ni blunder kwao. Si ndio? Si ulituambia hivyo?
Inakaa maybe ndio ingie character kama nani Jason, eh?
Mm. Eh.
Maybe alikuwa amekavaa wiki mbili tu. Ndio akazoee.
Yeah.
Kama hajakafua.
Ujaisikia kuna wale watu wanakuaga na hii good luck charm.
Mm.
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 As in kama this my lucky pants, my lucky boxers.
Mm. Oh.
Na watakangi maybe if he did something and then maybe scene ikatokea vile anafaa akakilio scene na kakuwa kameoshwa, jaribu kapatana na wapo mpaka
Mm.
Yeah, alafu hizo majina
season iishe, season iishe, eh.
Ah.
ni funny.
Mm.
Mm.
Kuna raya thing inaitwa Kahemia Hemia, alafu kuna ingine inaitwa Kahekili.
Oh.
So mika
Inakaa kisapere.
Ni kisapere.
mjaka niko pale like, what is this show?
Ni kisapere you guy.
Yeah, I think ni Kamehia Mehia ama Kamehameha.
Mm.
Zi ni Kamehameha.
Chief Kamehameha. Oh, the Kamehameha.
Yeah, kuna Kamehameha,
Mm.
Kamehameha, yeah.
alafu pia kuna Kahekili.
Mm.
Mm.
Kuna hizo majina za whatever, but wasa wabaki wamecheck out jo, inaitwa Chief of War jo.
Ah.
Yeah, just juu vile tumetoka kwa Huddah jo, tukajipata kwa Chief of War.
Eh, you guy Huddah tumtafutie macustomer you guy.
Ni magari tukinini, eh.
Macustomer wanafaa watokee you guy wamsupport hiyo 50,000 shillings for a date.
Yeah.
A million for friendships you guy.
Yeah, pia mimi wacha tu ni put out there jo, if you want to be my friend, you can, even as a dude, of course not Diddy.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Tunaweza go for a date, you guy. That's not Diddy, you guy. Lazima put not Diddy. Rais kwani expect Kamehameha after this.
Yeah.
You guy usiseme hivyo.
So una charge how much?
Yeah.
You guy raia inaweza nini?
You get 100K, you guy. Because najua nikienda 3 dates.
You guy tulia jo.
Yeah.
Nikienda 3 dates, eh?
Eh?
Yeah.
Zi, sini date.
Zi, nasema unaweza pata na raia kwambia mwafu unajua vile ukaa kwa hiyo kiti. You know, I've been watching iko nini for a minute.
Na hema hema.
Eh, na hema hema. You guy hii offer si ya wacha kusema jo hivyo. Raia inaweza jitolea.
Ah, zi. Okay.
Eh?
Maybe jina tusiite date. This ni kama ile story ya $500,000 or a dinner with Jay-Z.
Eh?
So
Mm.
Mm.
mi naangalia from your design.
Oh.
Yeah.
So 100,000 shillings for a dinner with Mwafreeka, you guy.
Mm.
So tunakaa tu chini pale.
Aha.
Mm.
Alafu maybe we ni kama ile raya iliandikia Merix. You guy, chikino cha Merix alini block jo, you
Mm.
Mm.
guy.
Ah, Amerix, nyi waga mnaletana juu juu ya hizo issues.
Kana.
Hiyo ubonga masculinity. Mm.
Yeah, jo, raya iko imeandika hapo ati kuna raya imeiandikia
Mm.
Mm.
ati imekuwa kinyonga. Raya iko 29 years old. Sikia hii jo.
Mm. Mm.
Mm.
Imekuwa kinyonga for 20 years. Ni mtoi mgani wa 9 years old ananyonga? Tuachage ujinga zingine jo.
Mm.
Hiyo
Mm.
Mm.
inamaanisha cause kunyonga ni kitu kama adole. Unajua hivyo?
Yeah. Mm.
Adole ndio kupush.
Mm.
So alafu ati raya ikasema iko na deki ndogo.
Mm.
Unacheki?
Mm.
So of course nikasema ni nonsense. So vile nisema ni nonsense, ni story fake, hiyo raya ikani block.
Mm. Mm.
But sasa ndio nasema raya kama hizi zile zimekuwa zikinyonga na ziko na shida. Instead of kutafuta advice ya Merix, unanipa 100K, alafu nakaa mnasikiza ujinga yako.
Mm. 'Cause yeah.
Ukishamaliza nakwambia acha ujinga.
Mm.
Mm.
Alafu mimi naenda home, au naenda huko uko umeacha ujinga.
Mm.
Unacheki? And you live a happy life baadaye jo.
Mm.
Yeah.
So 100,000 you guy, I can.
Mm.
Okay.
100,000 for a date. Mm.
Yes, alafu pia friendship just $4.5 million, nini,
Mm.
Yeah.
million shillings. You guy, unajua hiyo ni ngapi?
4.5 million shilling.
Hiyo ni E class fulani nimekuwa nikiangalia online. Nachukua tu hiyo E class, alafu mimi naenda hiyo raya mimi sema paste jo.
You get Me 4.5 can be my brother, man.
Mm.
Mm.
Yeah.
Like that. This is my brother that I never had, you know.
Mm.
Yeah.
Ah, yeah.
Yeah, because mlisikia ujinga ati $500,000 or a dinner with Jay-Z.
Yeah. Mm. Yeah.
Mm.
Yeah, you guy niko fuck
500.
No, of course.
Jay-Z, you guy. Mi utafikiri ni ngoma ya Ether jo, ile ya Nas.
Eh. Mm. Mm.
Mm.
Fuck Jay-Z, you guy.
Mm. Jay-Z ananisaidia na nini?
Ay. Ati mkae chini atakuadvise juu ya life.
Mm.
Mimi niko nikiangalia raha inaitwa Memphis Bleek na ni best yake.
Mm.
Hiyo raha inakaaga tu tagro. Inakaaga tagro kata
Aha.
Ako kwa blink of
majuzi ilikuwa hapo sijui.
Mm.
akiblink sana anaweza pata nini poverty, eh?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Alafu nani Jay-Z alikosana na huyu boy mwingine anaitwa nani?
Mm.
Demon Dash.
Mm.
Demon Dash yuko pale anasota.
Mm.
So hii ni advice gani Jay anafaa kunipatia?
Yeah.
Mm.
Wajua raia waga zime overrate success sana.
Mm.
Nasikuwa ubaya, but according to mimi hata Huddah mwenyewe dem akikaa chini na Huddah hakuna guarantee that atakuwa mdosi kaa Huddah. Hizi vitu waga na an element of luck.
Yeah.
Najua hivyo ni kitu watu watakaki kujua. Kuna nyese ngapi Nairobi?
Nacheki. Na niko sure kuna nyese tamu kushinda za ya Huddah.
Yeah.
Lakini Huddah anatengeneza dona yake. Hizi raha zina zitengenezi do.
Umecreate your image, yeah, like
Nacheki. Yeah, so hauwezi kuwa hapa ati ya dinner with Jay-Z. Dinner with Jay-Z machiet. Kwanza mimi nikiangalia 500 jo. Hiyo ni 65 million Kenyan shillings. You guys sihitaji marafiki. Jay-Z marchiet. You guys jo.
You'll be like, thank you, Jay-Z.
You guy marafiki wa kufanya kazi gani?
Naweza ishi.
You guy mimi ni Masai Mara, you guy naangalia tu hiyo migration, you guy.
Yeah, naweza ishi.
Naamkia tu migration, you guy. Mpaka nakuwa na favorite wildebeest. Sema mpaka ile naitanga Njoroge.
It was here.
Nimekuwa hapa, nimeiona like 4 times.
Nasikia tu imeitwa Wildebeest.
Ite tu Njoroge. Ni wildebeest.
Hiyo jina isomaje?
Wildebeest, eh?
Ni wildebeest, ama?
Wildebeest, I think.
Yeah, ni wildebeest.
Okay. Yeah.
Wildebeest.
Yeah.
Uchiki majuzi kuna matourist walienda wakazi block.
Oh, ziache kumove.
Wajinga sana. Ziko zina move hivi alafu matourist wako hapo kwa njia na so hizo zinakam zinashindwa kuzo move. So say
You guy, kwani gava haijaweka mahali pa gari kusimama?
Kenya sufanyaga vitu.
Juu sisi kunafaa kuwa na mahali gari zinasimama zisisimame kwa njia ya Huh?
Yeah. But yeah, vile umesikia jo, mi ukitaka friendship ni simple hivyo. But tukibonga juu ya nini, hizi stories za celebrities, eh? Kuna raya fulani jo nilicheck, nilireact juu hii story solo but sikuwauliza opinion yenyu. Kuna raya fulani jo ilitokea jo inasema ilikuwa ex husband wa Halle Berry. Na kuna nasema jo kuna vile iliishi na yeye kidogo, hakuwa anaioshea vyombo, hakuwa anaosha nyumba, ikaona that huyu hawezi kuwa wife. You guy ni Halle Berry. Asijui 2 cents zenyu juu ya story ni nini. Ukioa Halle Berry, una expect akuoshee vyombo?
Kuna wale aizi.
You guys, mimi ndio naosha. Unajua kuna wasi wengine wanashangaga na life jo. You guy naosha nikiwatch movie ya Halle Berry. Si ati nini ama nini. Ule ni dem ako movie 247. Ako kwa scene 247.
Nyi mnakuwa na jina ya kusugua na kisapere?
Yeah. Ukumudha.
Yeah.
Ni serious. Ukumudha.
Yeah.
Yani kuscrub.
Hiyo okumudha. You guy inaweza kuwa na okumudha hiyo sufuria.
Kuscrub.
Yeah.
Yo kuosha ni umeosha.
Sis.
Like ukumudha umego to war nayo.
Yeah, hata sisi tunakuwaga nayo.
Ni ile unajaribu kutoa ile
Sisi tunakuwaga nayo inaitwa kurudho.
Yes, yeah.
kuru.
Unaweza rudho hiyo sufuria. You guy hata tumeenda far. Halle Berry Marchiat. You guy inaitwa nani? Hey, Lupita Nyong'o. Lupita amenipeleka tu Hollywood.
Eh?
Niko yani hapa niko check.
Eh?
Check. Wazi na why na confused. Niko Hollywood. This is Hollywood.
Yeah. You gotta see mimi, siwezi
You guys.
Ni hiyo raya niliiona, you guy.
osha you guys.
Yeah.
Siwezi osha, naweza zing'arisha.
Hiyo raya ni hizo raya unasema zinakaa tu loser. Inakaa tu loser fulani. Because yeye alikuwa anaongea ni kama alikuwa amechukua Halle Berry kwa wife.
Yeah.
Child bearing, kupika, kuosha vyombo. Ilikuwa ni loser fulani, you guy.
Yeah, jo Halle Berry.
Sababu Halle Berry, you guy. Mimi nina tu, you guy, operation. Naambia I need a uterus.
I'll carry the baby.
My wife is too busy. You guy, alafu sikia birthday ya Halle Berry. You guy niko surprise. Guess what?
Berry Junior.
Ananiambia hiyo ni kitambi. Naambia what kitambi Halle Berry?
We are pregnant.
Guess again.
Yako itakuwa we are pregnant.
You guy Halle Berry.
You gotta unamwonyesha ka test kit, eh?
You guys ni hey, ka test kit mzwa. Hey, as in mimi naona tu Halle Berry ile ganji yako nayo. Sina kuga 5 million per movie.
Yeah. I think hata kuna movie ya and $20 million.
Ah, $20 million per movie,
Movie moja.
Yeah.
you guy.
You guy Halle Berry, I don't know ilikuwa gani.
I see Monsters Ball.
Mi kile najua, she'd never lack, you guy. First of all, you guy naweza kuwa namwambia juu sit on my face, you guy.
Did you never like eh?
Sit on my face. You guys taki kujua, unajua vile dem wa kawaida inakuwaga kabla sit on face yako na mekigishua hakushower like more than maybe 5 hours before.
Yeah. Alafu
Unajua kuna kuwaga na limit. You guy Halle Berry ananiambia juu I showered in the morning.
hata umechapa kale ka kapuni
Cheki. I showered in the morning. Sasa hiyo guy ni saa 6 usiku. You guy niko tu pale tu naramba ki. Na unanikama ati osha vyombo vya Archiat. Ina utaharibu nails. Wacha nioshe.
Yeah.
In Luo we call it rudho. You get a rudho.
You're there, ruthless.
You guys are ruthless.
Halle Berry manze. Hiyo.
'Cause hata akiingia huyu dem mwenye akiingia hata akipata ukiosha vyombo Sasa si kuosha, uking'arisha.
Mm. Mm.
Uking'arisha vyombo namwambia pia zako prepare jo.
Mm. Mm. Mm.
Nataka kukuoshea.
Zako ni next.
You guy unaosha mpaka mathong zake you guy.
Eh, eh,
Zile za kuact you guy. Umekunja mgongo you guy kwa bafu unaambia Halle Berry tulia, you need to look good.
eh.
Unaona zihang pale you guy kwa background you guy.
Mm, yeah.
Ah, pale kwa backyard. You guy say mko Beverly Hills you guy.
Mm.
Majirani akina Denzel wako hapo, uko sawa Denzel.
Eh.
So demo kama huyo ni nini ile una go to on toes. Unajua kuna dudes zinakuaga na hiyo fetish na kulamba vidole.
Mm.
Wewe unaweza.
Vidole za mguu.
Mm.
Ah, wacha niseme yezi nishinda sababu nilikuwa nanyonya kidole nikiwa mtoto.
Mm.
So naweza mwambia tu Halle Berry.
Mm.
Something I've done from the time.
Eh.
Halle Berry, you're not ready for this. Hii niko na experience kutoka nizaliwe.
Eh.
Halle Berry mimi nanyonya tu hiyo kidole ya mguu you guy.
Mm.
Anaamka tu you guy, sasa ameamka anapata juu you guy nimeshikilia tu mguu.
Mm.
Cheki na yeye.
Time alikuwa nalala kuna nyonya vidole.
Nilikuwa nanyonya vidole you guy.
You guy sasa
Shit.
Eh?
hata kudivorce for being creepy you guy.
That's a creepy dude. Being creepy.
'Cause time kaa hiyo ni everything jo.
Mm. Mm.
Ni I'll follow your moves jo.
Mm.
Mm.
You guy like Halle Berry anza kuwa anafanya na kaa chini na bonga na deki yangu jo.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
When she says faster
Mm.
Mm.
and she says harder, please don't come.
Mm.
Like why?
Mm.
Why are you doing this to her? Jakey,
Halle Berry.
Eh.
you want us to go back to Nyakach? Do you remember the Nyakach? Nyakach is thug work.
Oh,
Yeah, you guy kuna demka ule ule ni
Kitu mwapo amenibamba nayo.
Halle Berry ni kati ya pesa bana. Eh.
Kitu mwapo amenibamba nayo ametoa words.
Mm. Mm.
Sijui kama maybe umekuanga ukirehearse on where you might use them.
Yeah.
Ati kitu niko sure na Halle Berry ni you may never lack.
Eh.
Ati you'll never lack.
Eh.
Yes.
Eh?
You guy unacheza ni. Ikiwa ni pleasure
Eh.
Eh.
or peace of mind.
Mm. Mm.
Nikimwambia when you don't have peace of mind, just tell me. Lakini najua yangu si extreme kaira ya. Go ready to get womb.
Akiamka. Tena tafuta uterus.
Yeah. Yeah, lakini kuna raya zingine waga watiaji.
Eh.
Halle Berry unajua.
Alafu kuna vitu sijai understand.
Mm. Mm. Eh.
Kitu kama unajua podcast, wasobonga jua kila kitu kwa podcast, yes?
Mm.
Yeah.
But utaendaje kuambia watu ati Halle Berry ako anakupikia? We kwenda huko.
Mm. Mm.
Mm.
But I think huu ni ule msee mwenye akisha get hiyo ameget maybe a trophy.
Mm.
Unaweza pata dudes zenye ziuvunja pia nini ama celeb wenye wanawacheki.
Mm.
Because maybe that's the wildest in his wildest dreams hangefikiria anaweza pata dem kama huyo, so
Mm.
Yeah.
akimgeta anajaribu kumchapisha inawe mwenye venye dudes zingine zitamwangalia.
Mm.
Hiyo lakini jela straight jo. Hiyo ni ile una nini, just cause Diddy got away with it haimaanishi utaget
Mm. Ah.
Si ni kama dude fulani nimecheki, kuna dude fulani imeenda Peru,
away nayo.
Mm.
imeescape
Mm.
dumb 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 people, dumb crimes in US, I think akosangi. So this dude, ilienda ikaripot ati nini dem yake amechukuliwa na ICE.
Mm.
So the wife has been missing, but sasa later security footage ya neighbor inaonyesha hii dude ikidrag kitu heavy kwa sack kwa kingunia fulani.
Eh.
Yeah.
Mm.
Sasa dude iko missing. I think ni ilienda Peru jo.
Alimada mama.
Yeah.
Eh, eh.
Oh.
Alafu akasema ati amechukuliwa na ICE.
Oh, mama alikuwa wa kutoka Peru.
Ae, manze. Eh.
Yeah? Zi walikuwa States.
Hakuwa American. Eh.
Yeah. But sasa alicommit hiyo crime States.
Eh.
Yeah, but sasa footage inaonyesha
Eh, eh. Mm. Akivuruta gunia. Eh.
akivuruta ngunia past the neighbors driveway.
Mm.
Eh, kuzuko makameras wa kibao jo.
Mm.
Yeah.
Eh, majuu kuna cameras kila kona.
Kila kona. Mm.
So ni hard sana, kuna crimes get away nazo ni hard.
Mm. Mm.
Nacheki. Kwa sisi nakwaga, bibi alienda nyumbani.
Mm.
Ni hiyo imetosha.
Alafu hakuna nini. Pale unapataga juu ule nini.
Sitaki stori zake.
Kusata ni, I think nilisikia si hii kifala kilishikwa ukawalalo alishikwa akarudishwa US. So ilionekana kwa security footage za parking lot ya Costco.
Mm. Mm.
Sisi parking lot jo ya Nakumatt, vile Nakumatt walikuwa wanatuibia hii guy, kulikuwa hata na kamera kwa hiyo parking lot. Alafu pia kuna ingine, I think kuna story pia wa wife alikuwa ananipatia ile kuna kamadha fulani ati sikia hii ujinga jo, ati kalienda kwa store States tu bado, akauliza mko na cameras hapa nje?
Hazikukuwa. Mm. Mm.
Wakamwambia zi, hatuna cameras.
Mm.
Akasema oh, okay. Then siku moja kakatokea, like the next day akatokea Akadrive gari yake, akaenda akasimama karibu na supermarket, alafu akatoka kwa gari akajiangusha.
Mm.
After jiangusha akaamka akakimbia. Alafu akasema, "Oh, mtoi wangu amekuwa kidnapped." Wasa wakabuy the story for some time till makarao kule sojua ufanyaga detective work jo.
Mm.
Kuenda jo wakapata jo yenye hii place moja iko na kamera, but the next place ile yako amefikiria iko na kamera jo. Inaonyesha vile alipark ndae akajiangusha.
So anaonyesha akistage.
Yeah, akistage.
Eh.
Alafu sasa hizi wanafikiria huo mtoi sijui amededi ama kitu kaa hiyo.
Eh. Ah.
Kuna kwa hizo
Oh, mtu wake alikuwa amededi.
most probably wamefanya mtoi kitu.
Wa.
Mm. Mm.
Hiyo ni
So ana come up na hizo madesign za nini. But mi vile nimesema jo, I think hata tumeenda mbali sana. Mimi tu ni Lupita.
Lopeta, Lopeta, you guy.
Lupita akikuja namwambia like, you can cheki.
Misa Nyang. Mm.
Wacha namtolea gani?
Yeah.
You are the governor to my heart. Like, yes.
Mm.
Take me
Eh.
to Los Angeles, the Los Angeles.
Eh. Eh.
Get rid of that cat. Unajua Lupita niliona anamfollow sana.
Eh.
Niliona kutoka ile raya ya South Africa imwache, alisema sahii ako na kapaka. Ndio.
You get your paka ni your best friend.
Si ndio kakompa you guy na
Mm.
What's what to get rid of the cat?
kaosha. Si get rid of the cat, you guy.
Oh.
Sinasema yani kwa bedroom. You guy, unajua inaweza kuwa hii paka pia inaleta mazoeano mahali penye.
Ah, see.
No, see, that's when you become petty.
No, let it watch.
Na si ile ati petty ya kusumbua.
You get inaweza kuwa pale. Cheki.
Guy unajua naingizia paka.
Naja
You guy.
Eh.
Eh?
Rapcha, mimi naweza kuwa nabonga na hiyo paka.
Eh.
You're my secret. Cheki.
Eh.
Second favorite pussy. Ona cheza ni.
Juu niliona hiyo raya ya South Africa ilimhurt sana.
Ah, hii raya.
Lupita, kama unaweza wapata hii message. Na niko ready kupeleka hiyo cat for a walk. Juu alisema hiyo ndio the only companion ako nayo sahi.
Mm. Mm.
Ni ya brown kwa wale watu wanauliza ni paka ya kala gani.
Mm. Try to Garfield.
Ameka post mara kaa tatu kwa stories.
Mm.
Yeah, you guy unacheza jo. 'Cause hiyo mimi siwezi taka kujua jo.
Unaweza kujua mchezo hiyo paka.
Yeah. Mi alafu mi najua Lupita naweza kuwa namconfuse kwa hao.
Mm.
Yeah? Yeah. Naweza kuwa namconfuse kwa hao. Tuko tu pale namwangalia tike like, hey, why are you looking at me like that? I love the way you act. Anashinda kaa iko kwa set.
Eh. Uh.
Ama, what are we talking about here?
Lupita Nyong'o.
You get je inaweza kuwa.
Unajua watu hiyo nakuanga na a very hard time kupronounce jina yangu. Sana sana tutui Thiongo. So nimeitwa Nyongo mara mob.
Oh.
Mm.
Oh, mnarai, mnajaribu kutumia mnarai.
Yeah, ndio nacheki jo.
Oh, Thiongo Nyong'o.
Nachikira hii nakaingiza tu.
Ama Nyong'o Thiongo.
Naambia kuambia like, just taking your name haitakuwa issue.
Takuwa, lakini lazima adrop Nyong'o lakini.
Nimeitwa Nyongo a lot of times. Mm?
Lazima adrop Nyong'o.
Mm.
Itakuwa Lupita Thiong'o sasa.
Azi. Hiyo si ndio kwa tunasemaga you take the dominant name you get.
Eh, yes.
Oh, you take the dog.
Yeah.
Also itakuwa Lupita Nyong'o Thiong'o.
Unajua Thiongo you open doors. Thiongo ina close doors.
Unachukuaga jina jo.
Oh, ina close.
Ai. Ge mnaongeaga ni.
Thiongo you open doors.
Mi unajua Rapcha,
Thiongo you open doors.
Eh?
cheki. Yeah.
Hmm?
Kwa hii room there's only one person ile hawezi chukua hii jina.
Yes.
Eh.
Mi na wewe tuko ready jo.
Eh.
Ke anaitwa Onyango Samoei. Ila cheza ni.
Ah, mi si nilikuwa nimesema hiyo Samoei sina noma you guy. Kwanza
You guys, hivi vile unakuwa political.
Ati Sam.
Ila jo itakuwa hapo like I'm betraying Kenya.
zi na,
Eh.
Hii hakuna jo.
you guy, that is the day that naeka you guy post.
Mm.
Nasema my father-in-law.
Mm.
Simuiti hata Samoei. You guy, the guy is making jokes that nini Charlene is ugly.
Eh, eh.
Please, msivuke hiyo territory. You guy anaweza kuwa naingia pale Hex.
Mm.
Zile raia zinamuitaga ugly, you guy na deal nayo kuanzia asubuhi, natakaje na bibi yako? Unajua pale hivi
American style.
you guy, American style mbaya sana.
Mm, mm,
Unajua huyu hapa Kenya tunaangalia unaweza kuwa unaishi maisha ya kifahari.
mm,
Story kama hizo za ati Gachagua amekaa you guy. Ati anataka kuweka sijui procession Mombasa Road, you guy.
Procession mar chieth.
You guy anaweka event street bash. You guy Mombasa Road.
mm.
Naambia Gachagua apitie Southern Bypass. You're not going to mess with our family.
Mm,
Yeah, but watu cheza jo. Kuna kuwaga na a certain level of wealth
What
mm.
ile itafanya ubaki umechange like anything you believe in.
Yeah.
Mm.
Unajua zile ni zile za like zinaitangwa nini? Ile inakuwaga zile za what is it called? Traditional roles.
Yeah.
Mm.
Yes.
Yes.
Nini middle name yake inakuanga gani? Juu tunajua tu Charlene.
Kiplagat.
Yeah.
Anaitwa Kiplagat.
Kiplagat mtu wangu. Una garada.
Gani? Jina Charlene?
Kipsi ni jamaa
Kip ni jamaa. Sema tu ni Chelagat.
ama ni Cheplagat?
Chelagat, Chelagat.
Anaitwa Chelagat.
Chelagat, Chelagat. Yeah.
Okay.
Yeah.
Charlene Chelagat Ruto. Tulijuaga time ya nani? Jacob Juma. Si aliachiliaga documents zake.
Ah.
Aka dem ndio ka I think kaona ka Weston. Jacob Juma alisemanga hiyo hoteli iko owned na mtoi wa Samoei, si Samoei.
Yeah.
Ziko online hizo documents za Weston. Si ndio maana hiyo raia iliokotwa Maridhe.
Okay. Ian Chelagat.
Hiyo time hatukuwa tunajua hii Charlene by the way. Hatukuwa tunammezea hii guy. Time ya Jacob Juma, I think alikuwa myang sana.
Thiongo Chelagat. Ian Chelagat.
Chelagat haingiani. Samoei. Unajua Samoei hiyo ukienda kule nini Sugoi ni jina watu watauliza twice.
Yeah.
Ukisema tu naita Samoei uko related, sasa unauliza related kitu gani wewe? Yaani Samoei ni wangapi hapa Sugoi? Eh? Mkiendelea kuuliza maswali hii barabara itengenezwe. Wewe unatoka.
Yeah, alafu najua hata hii ndio Ruto ndabaki amenotice ile speech yake. Na kabla Ruto alishindaga presidency, kulikuwa na ile speech September 13th 2022.
Yes.
The son of a nobody can become president. You guy. Yuta yule anajua sisi ni the sons of a nobody, you guy. You guy Ouma atasahaulika so fast. Eh? Ile time una change the name to Samoei, you guy. Yeah. You guy ni zile za my name is Mwafreeka and I'm he they. So ni za drop hii jina yangu ya last kukua.
Aya.
Eh. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia Lemfi. And why? Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia Lemfi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day, ama unaweza tuma 2 million in one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stories za construction za baki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your Lemfi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your Lemfi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usisahau pia inakuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code Ekonene, kwa kutumia promo code Ekonene kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, Lemfi international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show. But tukitoka hapo wacha tuangalie hii story. Hii ni story fulani ili happenigi 2019, yes. So ilikuwa the winner of 273 million mega millions jackpot in New Jersey very nearly lost the chance of a lifetime. Then raia anaitwa Mike Wiski of Alpha, New Jersey, bought $10 in tickets one morning at QuickChek in Phillipsburg and put the tickets down to put his money away. He said that during a Thursday press conference. He started looking at his phone and walked away, leaving the tickets behind. He realized his mistake and went back to the store the next night. To his extreme luck, a stranger had seen him leave the tickets behind, and the store kept them in a drawer for him to pick up if he returned. Wiaski got home and put the tickets in an end table so he wouldn't misplace them again, he said. 2 nights later, after the drawing, he took the tickets to check them and realized he was holding the winner. "Get the hell out of here," he said. His mom replied when he told her he'd won. And then he sat down and watched the TV for half an hour, still not believing it had really happened. The stranger picking up his forgotten tickets was the start of a major change in luck for Wiaski. He said he'd been living in a mobile home with his wife in a few states, but recently they got divorced. While they were married, she worked and he stayed home and did his housework. Akasema, winning is gonna change everything because I was unemployed. For the past year or so, he'd been applying for jobs but getting no responses. He played the lottery when he could, spending $20 per week, but stopped when the money got short. He started playing again in 2 weeks before he got the winning ticket. So hii raya, a few things lazima niwaulize. Ilikuwa haina job, na time haikuwa na job, wife ndiye alikuwa anashughulikia kila kitu, but then wakadivorce.
Do you think ina owe wife anything?
So before this is before he won.
Yes. So walikuwa yes. So ile time alikuwaga jobless, walikuwa na stay na wife wake, sindio?
Yeah.
And then of course wakadivorce, then akashinda 273 million.
Ah, you guy am o. You guy am o.
Mm.
Sitaki story zako.
Mm.
Eh.
Okay.
You're the same man with or without money.
Mm. Mm.
Eh.
Mi naona anamuoka kitu kidogo.
Guys.
Mm. Juu alikuwa amemuokolea. At least hiyo part ya kumuokolea.
Yeah.
Juu maybe kama wife angemuokolea.
Alimfanyia kitu.
Ah, si alifanya kuhama hiyo area. Si area alishindia.
Wanasema huu mjamaa ali nini alitukana huu dem ama was he abusive?
Eh.
See, divorce.
Ama ni dem alichoka tu.
Si ni kuachana tu.
Yeah.
Mm.
But you guys,
Irreconcilable nini
Mm.
skiza hii jo.
differences.
Mm.
Eh.
He said he'd been living in a mobile home, ama mobile home, with his wife in a few states.
Mm.
But recently they got divorced. While they were married, she worked and he stayed home and did housework. Nacheki, umeshinda 273 million. You get.
Mm.
Like, 'cause siko baya, but personally I think anam owe.
Mm.
But I understand kwa nini Ian.
Kakitu kadogo ya. Mm.
But Ian, tuambie kama mtu wa mlima, kwa nini unafeel hamu owe anything?
Mm.
Owe anything 'cause unajua msee mkiachana hata ukiambiwa ni aje atakuwa rich, hata maybe if she was akislam ama did she kick him out ama she just,
Well, they just got divorced.
Ah, sasa si walikuwa homeless.
let me tell you, hizi vitu si ati ni biashara, mmeingia kwa biashara, maneno ya mapenzi.
Mm. Mlima imeingia. Your mlima has kicked in. Sio biashara.
Si biashara hii, mmependana, mmeamua kukaa.
Doa si biashara. You guys umeongea kama watu wa mlima kabisa.
No.
Doa si biashara.
Nyi as adults, as consenting adults, umeamua mkae juu mnapendana.
Msaidiane.
Yes, and it's not a company umeanza.
Eh.
So pia msee akikuacha na expect ni aje, you might get rich
Mm. Mm.
Yes.
in the future. Unajua, both of you.
Mm. Mm.
So ham owe anything, of course, 'cause hakuna mali walisema in the event you become a millionaire ama you win the jackpot, you owe me something.
Mm. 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 Mm.
Well, they shook hands and they left. But if this guy decides to share a part of his wealth to her out of his goodwill, then maybe anaweza mpatia. But kama anamuo kitu, hamuo.
Okay. Me, I think as a decent human being, ka udem alikuwa na kuokolea.
Yeah. If he decides to be decent.
Yeah.
Yes, ka udem alikuwa na kuokolea
Yeah.
Yeah.
time ulikuwa umesota. Alafu sasa uko na kakitu. I feel like as decent human, if you have 273,
Yeah.
unaweza mpatia ka hata hiyo 3, najua.
Mpatie ka 3. Ah, mpatie ka 3.
Like, 'cause 270, okay, although hapa tax huenda na kitu.
Juu.
So wacha tuseme tax itaenda na 40%, si ndio? So tuseme baki na 60%. So 60% ya hii ni doka ngapi? Nika 160 something, si ndio? So aka 160, unaweza mwachia 3 million, unajua, and you still have enough.
Yeah. Kumwacha out of his goodwill.
You still have enough. Yes, out of his goodwill. Hiyo ndio kitu moja ile nasema.
Yeah, but yeah, but oh guy, I'm oh shit.
Unajua kama alikuwa anakuokolea.
It sounds harsh, but I'm oh.
Unajua kama wana
Hii ni for dem yote out there ule anajua hii raya.
Mm. Mm. Aya, unajua dem alikuwa
Like in another world vile hii raya iko married,
Life.
Mm.
You guys really joke.
kipatana na Ian vaa suruali jo.
Aya, unajua dem anakupatia vitu kama mko homeless jo. Ni dem anakuokolea, si ati ni mchezo. Mademu wengi hata raya ziko na nyumba wananyimana mtu wangu. Hii raya ilikuwa homeless akaisaidia ama wale walikuwa naishi hizo umesema ma mobile homes. So I think nini?
And this is interesting.
And then pia unajua,
Maliza, maliza.
Ah.
Najua, leo najua.
Yeah. And then bado si mali alibuy tiko. Alibuy because walikuwa na huu manzi. Unacheki?
Okay.
Juu kama angekuwa maybe na huu dem, angekuwa amehama. Unajua vile watu wachana wanahama.
Hii ilikuwa alibuy tiko after wachana.
After washatemana.
Alikuwa na ka $20 fulani. Kwa hiyo $20 akatumia shu.
Apatie tu dem hata kama ni mita moja, acha ampatie hata kama ni kamita kamoja basi. Mm.
'Cause hiyo store, alafu kitu moja interesting na majuu, hiyo store imeuza hiyo tiko pataka kitu.
Mm.
So hiyo store yenyewe ilipatiwa 30,000 ticket, $30,000.
Yeah. $1,000.
Ah.
But hiyo pia inakuonyesha vile majuu
Yeah.
Mm.
watu waga honest jo.
Mm.
Ati a stranger aliweka patia na kadi. Mimi najua ningeiba tu.
Mm.
Ningeiba hizo kadi niende nazo.
Mm.
Mimi ndio nimeshinda. Hey! Yesu Kristo kule umenionikia, umenionikia. Itakuwa kotini na hii raya nikifight jo.
Mm.
Yeah.
Are you get
Nikisema those are my tickets.
And I'm not trying ati kusema ati Maybe kama akona wa junior, of course my kids siwezi, whoever side watakuwa, either wako na yeye ama tuseme tu wameenda na yeye, I wouldn't watch them suffer. I'm not that inhumane.
Yes.
But the fact that yes,
Those are your responsibility. Yo kuna inhuman. Yo nakupeleka child support haraka haraka.
yeah, I get it, eh. Na pia siwezi iput, unajua kuna watu wenye wao ukata ama wanajaribu kuiprolong, inaenda kotini 'cause utaki dem pia enjoy, 'cause she'll be handling the money.
Yeah.
But yes, of course, but nilikuwa na try pia kuunderstand if it was the other way round, dem ni ye.
Kaa naweza kuachia ka kitu. Mademu waga na utiaji. I think hiyo.
Exactly. But ikifika hapo kuna watu washazoea, like wa ukafunga na alafu wanaishia.
Mi na depend vile tuliachana. Ka tuliachana juu alianza kudinywa na raya fulani before mimi.
Yeah.
Hapo itakuwa ngumu sana niipatie. Kuzile raya jo nizapatia na 3 million alafu nione jo imechukua the latest Range Rover. Unacheki? But ka tuliachana juu at some point hangeweza kudeal with my loser ass, alifeel ni kaa siko ambitious enough, yeah? Alafu tukaachana, but alinipenda, akatry unajua, kuni support during my rough times, ni vile it just didn't work out, akaniacha.
Yeah.
Then hiyo nitaelewa. So I think it depends with why she left me.
The nature.
But you guy, kan nilimpata juu amechoreshwa saba, you guy, napokea mzigo wa dhambi.
Ike hapo hata bopa party.
Yeah, hapo hapo tabuba pati.
Kwa nini asipate?
Hata ile raya ndo unaipigia. Ile raya ndo unapigia.
Like,
Naambia endelea, nimekuachia madam, my friend.
kwa nini asipate? It's like 3 million si mbaya.
Si alikuwa anapokea vizuri.
Now you see.
Cheki Ian, the wages of sin.
Now you see.
Hii sasa ni
Lakini you guy unaweza mjenga za condom.
oh shit, yeah.
You guy unaweza mpatia pako moja ya condom, mwambie madam, unajua ile siku nilipata ukikuliwa iliniuma, lakini kwa sasa wewe tumia tu protection.
Yeah.
Unajua kuna wimbo inasema ombea adui yako aishi.
Nione.
Siku mingi, eh?
Aoni sitaki ukufe madam.
Unampatia tu kidogo ya kusustain, eh?
Namwambia a year supply of condom ni juu yangu. Hata unapiga hiyo raya.
Yeah, you
Mwambie
Wacha basi to reverse tables.
guys are ruthless.
To reverse tables, eh?
Yes.
Dem my divorce.
Yeah.
After mdivorce, ameshinda lottery.
Yeah.
You guy, are you contacting her ama unaenda tu kulia kwa choo?
Unajua sasa vile the nini, the world ina view man, unamview as a provider, sindio?
Yes.
So akishatoka kijani, like it's up to you now to just move on with your life, be successful ama unsuccessful place yenye uko.
Yeah.
So inakanga loser nini, loser vibes, eh?
Yeah.
Kupigia dem ati, "Hey, ni aje, si uniachie kiti na umeomoka." Hata the world as we speak right now, hata kama ni first world, uko Europe, uko wapi, uko South Africa, after dick enlargement, the moment utapiga, utachukua simu pigie dem yako after winning the lottery, utakaa tu loser.
Yes. Yeah.
Yes, but that's the picture nilikuwa nataka kuwapaintia. So it's mtu unaona huruma hii side because it's you versus, because you are accustomed na pia the world imekuchukua like the provider.
Yes.
But sasa ukiturn tables, now you see au kafunga wanaeka kwa
Ikuwe ni dem.
Unajua madem ile kitu waga ile naweza accept na wewe, madem wanaweza geuza wewe ndio ulikuwa swara kwa life yake.
handbag, you guy, sure. Yes, exactly. Yeah, but
Seme the moment he left that nigga. Once she left that nigga, everything just started flowing.
Everything just
yeah.
And then ataona ni blessings. Lakini of course mwanaume ako tofauti kidogo hiya.
Zile za God.
Uko tofauti kidogo. Unajua madem, unapata ule dem hata kama umuondoi au umdai.
Of course, yes.
Kama ulikuwa unamfieka kuona akisafa, unajua pia si ati ni kitu fiti.
Yeah.
Kuona tu akisafa, unajua kama walikuwa wanaishi kwa street, inamaanisha huyo dem pia si ati yako.
Ali hang out, ali hang around jo.
Na si ati yako fiti pia kimfuko, ndiye aishi kwa street, hayuko fiti kimfuko. So unamjenga tu ile ka kitu kama ka $500, unamwambia madam ni nini?
Ulikuwa umeuliza kama naweza mcall the guy manini my mi siwezi mcontact.
Yes, ni kuna nauliza. Pride yako haitakuwa lao.
Siwezi mcontact, yes.
Guy kuwa na roho poa na hawa watu mtu wangu.
Simply no, si ati nini, si
Wanaokolea garaya. Wanaokolea garaya. Unajua kukafungua si ati ni kitu rahisi.
kusema kuwa na pride si kusema ati sina hisia. I'm just trying to protect nini. Yeah, yes.
Your money. Your money.
Wacha hivyo. Mi hata kuna si like tuseme tu doesn't have to be, siwezi ona ati uko successful all of a sudden And then now nitakuwa closer to you all of a sudden, unacheki? Yeah. No matter ati we ni jamaa man, ni ka pride fulani yenye uko like, if you feel like utakumbuka ama kama lot, utaangalia nyuma na ulikuwa umeambiwa usiangalie, unione tu,
Yeah.
Unisaidie.
uone tu vile nimekondoa macho. Yeah?
Ni sawa.
Ni sawa, but I wouldn't be, sitakuwa pale nikwambia, "Hey, ni aje, si unanikumbuka?"
Eh.
'Cause you know. But if you decide to have selective amnesia, ni sawa, well and good.
'Cause hiyo najua ni kali, 'cause unajua ni ile like umekuwa successful alafu dudes zinakupigia.
Mm.
Yeah.
Kuna ambia tu, buda tusipatane.
Mm.
Kama mnapatana kwa ndai wacheza tu dili.
Mm. Mm.
Uko like, cheki. Didi unajua gani mse mmoja wa nguvu sana. Cheki, natolea raia.
Eh.
Mi shida yangu ni, mi nataka tu kupeana, mi sitaki kupewa.
Mm.
Yeah. Unajua ukiona do hivi, unaangalia kama chali wamesota na katuma dem.
Mm.
Igera iko nishukisha. Let me delete this number, you get.
Yeah. I know dudes wenye, yeah.
Yeah, by the time dude inatoka unaambia I ain't safe for your ass.
I know dudes wenye huomoka na hu change. But me I always remember where I come from. As in, siwezi sahau. Na najua, yeah, and you don't need to be told if a guy is doing well ama dem beshte yako ana do
Yeah.
Yeah.
well or not. Kuna ile kitu ni what intelligence inaitwa?
Emotional.
Emotional intelligence, yes.
Yeah.
But do I owe you? No. Yes.
Okay, I understand hizo zote, but pia na understand the side of a decent human being.
Yes.
This someone mlikuwa mnajuana, this someone mlikuwa na future pamoja, alafu maybe things didn't work out vile mlikuwa mna expect.
Yes, of course. Yeah. Yeah.
So I feel like to a certain level mufeel kuna hiyo level ya una owe mtu something. Unajua, 'cause kuna raya zingine pia waga za ovyo. Kuna hizi iko nini funds, you guys jo, talking of owing people jo. You guys do rapture ka uko na hizi jo.
Mm. Mm.
Unajua rao nidungia jo.
Mm.
Kuna raya majuzi imenidungia.
Mm.
Naambia sijui kohosi nataka kutolewa meno jo, nilipe bili.
Mm. Mm.
Yeah.
You guy just kia you guys.
Mi kuna hata sahii kuna text katika Facebook page. Raia inanidai rent jo. Na hii kuniambia saidia. Hiyo ndio the funny part. Naambia Rapcha manzia jo sijalipa rent. Simple and clear. So mi nilikuwa nafikiria ni story. Unajua mi ni podcaster.
Yeah.
So nangoje unipatie story nikapatie ni kwa podcast.
Yes.
Kumbe story ni nilipie rent.
Yeah, jo. So
Yuga alinitolea hizo. Rapcha sijalipa rent.
Ziko. Yeah.
kuna hiyo you guys, unajua
So
And I
inafanyaga inakaa vibaya kwa sasa. Mi niliwaambia kuna raya fulani like some form I think iko inawakigi ghafla. Shanipiga na the same story twice. Buda jo, nimetoka pahali jo, hapa nimekwama.
Zake ni ghafla bin vu.
Nirushie, yeah. Nirushie sokobole. Yeah. Nirushie sokobole
Yeah.
Wow.
ni buy fuel.
Yes.
Nikairushia, nikifika tu nini hivi na kurudishia do yako. Nikarushia songovo, nika buy fuel. Of course sikuidai. Like 2 years later inanidungia with the exact same story.
I think hiyo raya pia. Hiyo raya naijua.
Nashindwa jua.
Hiyo raya naijua. Jina ndalibana.
Yeah.
Ya ghafla.
So yes, kuna inakuwa na ghafla.
Kwani anataka kuwa kibogoyo?
So kuna hiyo raya. But sasa kuna hii raya
Yeah.
Yeah.
ilinidungia kuniambia hiyo story, sijui iko pahali inatolewa meno.
Yeah.
Like niko zile za buda jo, unajua kile I think wasosahau ni as much as tuko hapa in public, tuko na a whole family huko chini, na sisi kama Africans kuna kuwaga na black tax, na black tax kupelekaga mbio.
Yeah. Yeah.
Unajua hivyo?
Mm.
'Cause kila mtu ana has their handout, si ndio?
Yeah.
Yeah, yeah.
Huyu anataka hivi, huyu anataka hivi. Alafu apart from that, sisi tumefika ile age maparo yetu ni wazee, so anaenda kwa funerals kibao, na hizo
Mm. Mm.
Yeah. Kwanza funerals, maze.
mafunerals lazima utoe kitu. So chiki kuna hiyo, so but kuna raya waga zina feel ni just cause nimesubscribe. So hivyo ndio vile waanzaga, mi ni subscriber wako
Yeah.
Mm.
nifanyie hivi, mi ni subscriber wako nifanyie hivi.
Mm.
Kile unasahau jo, tuko na
Mi kuna mse alinieka, alini guilt trip jo. Alianza akani text, and then akani text sijui documents fulani. I didn't read hizo documents. 'Cause amenisetia nini, but si ati ananiambia if there's a way, ama kama najua msee mwenye anaweza Handle hiyo situation yake. So hizo documents, they are directed towards me.
Mm.
Mi ndio nafaa ni zile vitu maybe anadaiwa ama sijui whatever.
Zimeandikwa hiyo ni Thiong'o. Oh.
Yeah.
Mm.
Niko like, mi ni sawa, okay dude, ni sawa, I get it, but I also have the same problems that you have.
Yeah.
Yeah.
Like raya zinaonaga
Mm.
If I came with my documents,
Mm.
it would be hautaamini.
Hautaamini, hautaamini. Eh.
niwambia you guy, hiyo lane unataka kwenda, pia mimi nikuja na supporting documents,
Mm. Mm.
Yeah.
tutaona nani atashinda.
Ah, hizo raia waga za ovyo.
But I get it.
Unajua hiyo raia ilitoka kwa inbox. Ah, ya ukienda kwa page yangu utapata kuna raia inabonga tu mbaya kwa ma post zangu.
Sasa tu the commentator alikuwa,
So ilitoka kwa inbox ikaanza tu kubonga mbaya kwa comment.
Oh.
Wachaga utiaji, utatupata huku chini sana, shino ndapata chini you guy.
oh yes.
Hizo si ndi zile raya vile Bien alikujaga hapa.
Eh. Eh. Mm.
Bien akasema that kuna time ameitwa na nani, ilikuwa ni Ezekiel, na hakuwa anajua naenda kumlipa pesa ngapi.
Mm. Mm.
Ile like alikuwa anafaa kureceive check yake ya MCSK, na hakuwa anajua hata kaa ni 15,000 shillings ama alikuwa anasema hakuwa anajua kaa ni 1500 shillings, kwa sababu anapatiwa thao. So akasema yeye mwenyewe hiyo do hata hizi tosha fuel, si ndio?
Mm.
Pia kulikuwa na raya kwa comments, tunakungoja hapo utupatie pay bill. Kwa like, buda, kuwa unaishi life hivyo, hautaikuwa na life poa, si kila mtu zota.
Mm.
Unajua vile I think kuna mtu ashaandika, "Life is not a Nigerian movie."
Yeah.
Unajua vile raya ufikiriaga ati life ni Nigerian movie,
Yeah.
Yeah.
so ati everyone mseka Bien saa hizi kaa najipanga na nafikiri najipanga kuznaga tukiwa naye hapa alikuwa anabonga juu ya investments.
Eh.
Hii ni raya hata ikiacha music itakuwa set for life.
Mm.
Wewe unafikiria hapo ati juu amesema haezi toka kwa hao juu ya 1500. That's him right now. Like saizi we mwenyewe ukifikiria, wacha tuchape a wild guess, saizi ukifikiria juu ya Bien akiperform hizi show yo perform majuu, what's the least unafikiria ntaegeza per concert in Kenyan shillings?
I mean, like 2 million.
Yeah, you guy.
Mm. Around here tu, yeah. Around 2, 2, 1, 1.52.
Yeah. Yes, unacheki? So unaexpectaje ende for 1500 shillings? But at some point angeenda for 1500 shillings, unacheki?
Exactly.
Yeah, so
Shida hata anaweza enda hiyo 1500 alafu ishukishe esteem yake, na alikuwa anataka kutoa,
yeah.
Mm.
shifura aluzio trajectory
Yeah.
Mm.
impeleke direction fulani yenye yake anataka kuishia. So akaona, is this thing worth 1500? Because for now 1500, yes, ni pesa like kwa wengi
Mm.
It's money,
wetu,
Mm.
yes. But for him it's nothing.
but kuna level ukifika you can be able to forego 1500.
Mm. Mm.
Uone like, what's the baggage that is going to come around this 1500? Is it worth it? I think chenye unatrai kusema ni kuna level unafaa ufike, then you know your worth.
Yes.
Yes, na pia knowing your worth is maturing. Ni maturing 'cause kuna wase watakubeba hivi, kuna watu watakubeba hivi.
Mm.
Mi kuna dude niligotea jo, used to school with him, eh? But ile high ni aje nini, you know, you can meet wase, unaweza meet wase wengi sana, like hii umenikumbusha, we used to do this, used to do this. This guy from day one jo. Ni aje, do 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 do, tomorrow do, kesho yake do. Hata ana time ya kujua like, hey, ni aje, unaendeleaje?
Unaendeleaje? Mm.
Mi mlenga tu yu, nilimlenga hiyo direct ayo, nilimlenga, niko like, if it's kama issue yako ni so, tomorrow ni so, nini ni so, nini ni so, kaona yenyewe you're not even after my best
Yeah. Mm.
Yes.
interest.
Hata mi kuna raya sichukuagi tenje yake naona gani kama madharau.
Yeah.
Juu nilikuwa nikichukua you guy jo.
Ni shida.
Sentence ya kwanza jo. Buda jo, nimekucheki juzi jo, buda, mali niko sasa unaweza kuwa na punch. Nikamwambia sina punch. Uko na so nne? Nikamwambia uko na so nne? Nikamwambia mzee ya jo. Please jo. Sare kunipeleka na hiyo gia, si ati niko na do. Unaja
'Cause hiyo vile umebonga jera yako ya inbox, niko nashindwa nilisahau nini. Haukuchekigi ile hiyo yako ni the exact same na ile ya Khaligraph. Ulichekigi ile ya Khaligraph ile ilikuwa kuna raya, yeah, lakini ilikuwa reverse. So kuna raya ilikuwa kwa comments zake, nikajua buda we ni mtiaji, umbwa matako, sijui nini nini nini. Alafu kali raya wakamtiaji ikaingia kwa inbox ya hii raya, kaambia jo, "We, nani jo, naona nimekukatia jo, si unirushie Mpesa nikurushie ka kitu."
Mm. Mm.
Ifala ikaandika Mpesa namba, alafu Kali akareply, alafu aka screenshot Kwa umbwa.
Eh. Mm. Mm.
Kwende nini nini nini. Na nili understand like inafikaga level
Yes. Yes.
Mm.
so una jam like 'cause kuna raya kama hizo zile raya ni fun in quotes, but
Mm.
Mm.
as soon as haujaifanyia kitu ina jam na wewe.
I know.
Yeah.
Yes.
Alafu raya zina assume like tuko na do, you guy, we are
Mm.
Yeah.
nini hii kitu yetu like haujuagi
You get tuna struggle.
Mm.
na struggle jo inakuwaga kwanza ile time raya usipoleta stori za kipumbavu
Tuna struggle. Mm. Mm.
Mm.
hazita watch,
I start
Yeah.
sindio?
watch, yes.
Mm.
So like unataka mkae chini na like msee mbonge juu ya finance,
Mm.
Mm.
najua finance ni hivi na hivi na hivi,
Mm.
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 unapata haijawatchiwa.
Mm.
So hakunaga ati ni salo ati every month hii inakuja. But apart from that we are Africans, so kuna the black tax.
Mm. Mm.
So hii black tax haitaki usinikujie na shida zako alafu uniambie the first thing we ni fan, we ni nini.
Mm.
Sina do kama hiyo. Kuna raya inaitwa Eric Omondi inafanyanga hiyo biz jo.
Mm.
Mm.
Sisi kwa sisi.
Yeah, sisi kwa sisi.
Yuko hata nilikuwa najaribu kutafuta vile nani sisi kwa sisi anaweza tusaidia.
So
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Biane Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama gor.